Toka moyoni nikwambie, kwambie wewe, taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni nikwambie, kwambie wewe, hisia zangu kwako zimetua. Mami, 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 I love, I
Mjomba, ndo unaingia.
Basi.
Eh. Blaza. Mjomba, mtu ambaye anawahi kazini leo unaingia. Ni saa 4 hii.
Ndugu yangu uliokutana naye huko.
Niambie mwanangu, imekuwaje kwanza?
Blaza.
Eh.
Blaza, nimekutana na mtoto.
Bwana.
Nimekutana na nikwambia mtoto, unaelewa mtoto.
Ndio. Ndio nikajiuliza huyu Myahudi vipi? Yaani achelewe kwa nini? Kwa sababu gani za msingi? Unajua bwana, kitu kingine ni heri ukachelewa umekutana na mtoto mmoja hivi.
Ewa.
So unachelewa kwa sababu umekutana kimbao mbao, yani kitoto kipo kama
Eti unachelewa chelewa. Kile sio kimbamba wivu lakini yani kina nyama. Blaza, nimeumbuka.
baba.
Nimeumbuka yani ndo kwani mimi nachelewaga? Mimi nachelewaga blaza.
Una mwaka huu wewe mpaka uishe wewe utaminywa. Alafu nikwambie kitu mwanangu, mjomba wangu Myahudi. Mwanangu, sasa hivi mimi niite mzee wa VPN. Mzee wa ugaibuni.
Lete mambo ya, lete mambo.
Unajua bwana
Ehe.
sema serikali imetusaidia.
Walete akhi, walete, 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 walete.
Ehe. Ah, nikasema ewa ameingia cha kike.
Samahani kaka.
Hey. Ah, mambo. Uko poa?
Poa, vipi? Yeah.
Yeah, umependeza. You look so good. Yes.
Asante.
Okay. Nini? Ah, uko okay?
Yeah, I'm okay, lakini simu yangu kama ina shida kidogo.
Oh.
Naona kama sijui internet yake iko down, yani this phone is serious.
Ah, no. Unajua network sasa hivi inasumbua kidogo. Yeah. So network inasumbua. Kwa hiyo sasa hivi sisi wengi tumehamia ugaibuni.
Ughaibuni?
Yes, namaanisha kuna kitu kinaitwa VPN. So nitakudownload. Yeah. Ah, no, sorry.
What did you say?
I'm sorry. I mean nitakudownloadia. Ah, yes.
Ah.
Ah, unaweza kunipa namba yako?
Okay.
Okay.
07 44 57 59 00.
Okay. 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 Okay.
Mm.
Ah, asante.
Okay, nashukuru.
Asante sana. Ah, nitakupigia. Sawa?
Sawa.
Yeah.
Mzee wa VPN.
Mzee wangu. Mr. Mipango sio pangika. Ila wewe mzee.
Sema mwanangu pale mimi nimefeli. Sema hata hivi leo mwenyewe anaonekana hana hela.
Ila amekubamba.
Kunibamba kanibamba. Mimi napenda mtoto awe na hela. Yaani uwe na hela.
Ndio.
Mimi sina hela mimi mwenyewe hapa, afu hizi ngozi tu tunaonekana mtu unang'aa nini, lakini hela hamna. Na hivi vifunguo tukivining'iniza sasa, jamani kaka.
Anaonekana
Oh. Hem, niambia, hivi funguo hizi zinaning'inizwa, hizi funguo zinaonekana una gari. Kumbe sina gari, sina nini.
kumbe ni mwanangu. Mwanangu, ila mimi kwa upande wangu. Mimi huwaga niko very fair. Yaani mimi dogo kama msosi atapiga, kama ni nyama choma, wherever, kama kunywa atakunywa, ila nachukia kitu kimoja. Hivyo huduma zote unampa fresh, si mtoto wa kike. Baba, afu asubuhi anakuambia bibi hela supu.
Ah, niambie Wayahudi unajiita wenyewe wa Palestina, wakulungwa, nilikuwa nasikia kitambo tu rafiki zanguni hapa. Ni jamaa zangu, hebu fanyeni kazi bwana.
Niambie mlokole.
Nani mlokole?
Si huyu supervisor.
Oh, mlokole.
Wanawake mara hii mara kiuno mara hili mara ndugu zangu mpaka lini rafiki zangu?
Wewe ngoja mara mimi ngoja nimchane leo. Kweli wewe mwanangu, wewe ni boy wetu, mimi sibishi. Wewe ni kama boy, wewe ni bosi wetu hapa. Siku zote sema mimi navungaga tunashindwa. Mimi nishakukuta chaka mwanangu. Nimekuta chaka hilo. Na urefu wa msimamo kajipika. Anakula maji. Huyu si supervisor huyu.
Ndio kajikunja rafiki Cobra. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Yule pacha rafiki yangu. Yule nikuta pacha paka na na mimi analeta mambo ofisini hapa rafiki yangu.
Baba pacha tena.
Nimekaa na wewe kwanza mwaka wangapi ule wewe ukatuambia unapata?
Fanyeni kazi bwana.
Hello baby. Poa tu vipi? Mimi niko nyumbani. No, serious niko nyumbani. Wala sina kazi yoyote ya maana ninayofanya. Fresh, kama unataka kuonana na mimi wewe si kama kawa, chukua naniliu, chukua chumba hapo, chukua chumba, tafuta hoteli nzuri, chukua chumba, lipia, mimi nakukuta hapo. Wala haina shida. Wala haina shida. Haina shida. We chukua tu hapo. Mimi nakuja. Sawa. Sema sasa baby, naomba basi unavoenda hapo nichukulie chips yai, nichukulie kuku nusu, afu na maji makubwa ya baridi. Haya poa. Alafu nisikize. Na chukua Uber, si utanilipia? Haya poa. Haya poa, chapu tu hapo mimi nakuja. Haya poa.
Blaza. Sichekike. Wewe kipi ambacho kimekupata?
Hello baby. Mambo. Ah, fresh tu. Uko wapi? Ah, okay. Uko bado ofisini? Ah, sawa. Vipi sasa? Si tulikubaliana unakuja leo. Una kazi tena? Sawa, una kazi ndio, sawa, una kazi sikatai. Lakini si tulikubaliana leo unaweza ukaja mama. Sawa, njoo basi mimi nitakusaidia hizo kazi. Nini bana baby bana. Kwani kazi lazima ufanyie ofisini? Sawa, poa. Haya, poa. Asante semaje. Haya, poa. Halo. Hey, mambo feti. Uko poa. Vipi shwari? Uko? Ah, uko nyumbani. Okay, poa. Sasa mimi nilikuwa nataka uje one time bana. Eh, niko nyumbani. Nini? Sasa kwani tayari tarehe hizi si kwani ndo tarehe hizi? Ah, acha kuniongopea bana. We juzi tu. Sio tarehe hizi bana. Sisi tarehe za mwisho mwisho huko ndo inakuwaga mida zako tarehe zako. Sasa mbona saa hizi imekuwa kama imewahi? We kama unaona ni hela basi mimi nitakutumia hata nauli uje. Bana Feti usinifanyie hivyo bana, njoo basi. Kwa haya poa basi fresh.
Sawa. Sawa, haya. So umeamua sasa mimi nifanyaje? Ana sasa wewe mimi najua kabisa tarehe zako sio tarehe hizi. Wewe mpaka mwisho mwisho wa mwezi tarehe 30, tarehe 30 huko ndio wewe unaingiaga nani. Sasa wewe unaanza kuniambia mimi saa hizi poa basi, poa, fresh fresh. Poa. Hello. Mambo clear. Poa poa, vipi? Okay, sasa baby, naweza nikakuona leo? Una msiba? Una msiba kafa nani? Haya. Poleni. Haya. Halo. Na mambo vipi Latifa? Okay, poa. Sasa baby, unaweza ukaja leo nyumbani hapa? Umesafiri? Wewe umeanza lini kusafiri rafiki yangu bila hata kuniambia? Sawa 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 ndio, lakini wewe si unajua siku zote wewe unanielezaga wewe umeanza lini kusafiri bila kuniambia? Arusha umeenda kufanya nini? Sasa kikazi ndo hata hatuambiani. Sawa ndio sawa. Sasa useme basi, mbona usemi sasa? Poa basi, poa. Poa fresh fresh, poa poa.
Wewe kisha kukuta nini hapa? Sasa daraja la bondeni limebomokaje rafiki yangu? Daraja si la chuma kabisa, mimi najua JKT ndio ametengeneza rafiki yangu. Ah bana. Na hela yangu vipi sasa? Ona sasa. Sasa hela yangu mimi nafanyaje? Sasa mbona ningenunua mishikaki ningetulia zangu home hapa ningejipigia vizuri tu. Anaambia daraja la bondeni. Sasa mimi ndo waziri wa miundombinu.
Juma, mambo? Fresh, uko poa? Eh, baby, uko unakuja saa ngapi leo? Ah, baby. Una nauli? Come on. Baby, unashinda kukopa hata 2000 kwa mtu hapo? Mwazime mtu wote tu hapo. Mimi ukija huko nitakupa, nitakurudishia. You're not serious, baby. Si unajua jinsi nilivyokumisi mamangu? Ah, baby. Sasa kwenye simu mingi kutumia nitakutumia shilingi ngapi? Umu kwenye simu kwenye nina buku jelo, ningekutumia utatoa shilingi ngapi? Kopa hata kwa mangi hapo hata buku mbili, mimi ukija huko nitakupa mama. Kwa hiyo ndo uji. Ah. Haya mama, kama uji sawa. Ila unavyofanya sio sawa. Yaani unafanya leo mimi nipande mnazi pasipo sababu ambazo maalum hakuna yaani wakati wewe ndio unatakiwa uje mimi unilizishe afu unanifanyia leo nipande mnazi mama kweli. Haya mama, kama uji sawa. Azee, sema nini mwanangu? Mwalimu wa Kiswahili cha changamoto sana. 9-10 wanangu tafute hela.
Kweli mwanangu, tutafute hela.
Nakubali.
Hela, tutafute hela.
Nakubali, nakubali.
Tafute hela.
Hela ngumu sana sasa hizi.
Noma sana mzee.
Oe. Supervisor wenu unaona mambo yake na yeye kumbe mambo si haba.
Haba.
Alafu yule anaonekana kabisa katumia mkono wa kushoto. Si unajua mkono wa kushoto una vitamin.
Ukimbi jinsi anavyoongea, anavyotolea mfano jinsi anavyochukulia.
Ndio michezo yake, ndio michezo yake
Wewe unakaa ndio michezo yake.
Sasa kwani uongo, kwa nini niongope?
baba.
Wewe ndo master, au sio?
Ala! Tia uzito, tia uzito, tia uzito.
Weka uzito mwanangu, weka uzito.
Wewe siwezi utaki. Basi chukua huu.
Baba, umeona oya, Brown.
Mimi natumia huu sana, chukua huu.
Utaleta kulia una maisha gani?
Ah, chukua huu.
Baba, mjomba, Myahudi. White House.
Ushakuja mnafiki sasa. Wewe mwanangu, wewe mnafiki kishenzi yani.
Tangu nimetoka huko. Yaani nashanga kimya. Nikajua kuna tekwa mjomba wangu.
Ah, mwanangu wewe mnafiki mwanangu. Mbona kawaida tu blaza.
Danga danga mwisho ufe, danga danga. Nakubali mjomba wangu. Sasa hivi upepo.
Na hujakosea blaza, hujakosea. Sema unajua mazingira, ukiwa unakaa mazingira mazuri nini, angalau na wakijileta tunabutua tu. Tafanyaje? Tunabutua. Karibu mwanangu.
Hey, baba. Baba, safari hii una nyota chips. Yaani nyota yako ni ya chips kuku. Nenda sasa uko ushuani. Baba, oya, samahani kwanza.
Sitezi za rohoni zile.
Utaki. Kwani nini blaza? Si kwani mimi si Kristo blaza.
Mjomba sasa hivi mjomba amepata mlokole. Sasa hivi yani ndio mnashangaa mashati haya, miwani.
Ah, ila mwanangu wewe mnafiki.
Alafu mwanangu, yani mwanangu hii rangi ya mtume na kuokoa.
Wewe mwanangu. Wewe mwanangu unajua unaambia inabidi uende na nyakati zinavyofanya nini? Zinavyoenda. Kwa hiyo kama hivi sasa yani mlokole tunaenda mlokole. Mlevi inabidi na unaenda naye mlevi. Utafanya hatuna hela.
Kingambuzi analipia nani hapa?
Sasa na umeanza. Kwani mimi sawa natoa sasa.
Na wewe si ujitoe kidogo kidogo bwana wewe.
Sasa wewe ndo yale yale unanunuliwa gari afu unataka mpaka hela ya mafuta unawekewa. Ah, blaza.
Hapa akitokea mwenyewe kwa bwana baba nenda.
Sisi ndo maana mwenyewe najipanga.
Bwana mkigombana mnafanyeje hapa?
Mimi ndo maana najipanga, unafikiri nitakaa kijinga jinga? Mimi siwezi kuwa kijinga jinga. Hata nikitokea nimegombana naye, tayari nishajipanga, najua najiweka na hata kama sitakaa sehemu nzuri kama hii. Lakini angalau nitatafuta sehemu nyingine.
Hapa baba utulie.
Kwa mwanangu vipi utatumia kinywaji gani?
Baba unauliza sijui makofi polisi, sikia nikwambie. Hapa swala sina kunywa nini. Baba kwanza hapa na njaa, hapa nabidi nipige menyo.
Ah, wewe tena unapopenda kula.
Kuna ubaya gani hapo? Kuna ubaya gani?
Haina shida, haina shida.
Ukila wewe na mimi nakula kidogo.
Fresh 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 fresh. Haina noma.
Baba, baba, baba. Safari hii hatupumui.
Na hamtapumua kweli. Oya, bro, wewe. Jirani. Mimi kuna kitu mwanangu alikuwa ananizuia. Na sasa hizi nimekamatika. Mimi nimekuwa Zuzu. Tena Zuzu bro, sio Zuzu. Sikia sasa, acha unafiki. Unaona unafiki sana. Kuna mtoto huyu mwanangu, afu unamjua. Yule dogo ndio naye siku ile kwenye daladala.
Ndio.
Umeanza unafiki. Serious nakwambia bwana. Yaani harakati za pimbi za siku ile zimeendelea tu. Yaani nimeshindwa.
Ni maisha gani unaoishi wewe Kimble? Yaani umepata fursa mara hizi mbili. Heri umekutana naye kwenye huu mjengo, ungeniambia mwanangu, hata detail ungejua vizuri, mimi ningeenda kukuchukulia namba. Wewe si umekuwa mwanangu sasa hivi, mimi ningeenda kukuchukulia namba mwanangu.
Najua unaweza ukawa unaona kama nakuogopea, lakini mimi sikuogopea. Yaani nimeshindwa. Unajua nimeshindwa. Yaani nimeganda, nimebaki na sijamuuliza, sijui jina, sijui ana hata ofisi kama hapa yupo labda ofisi gani, sijui chochote, yani mimi I don't know anything.
Baba umekuwa sasa umekuwa zuzu.
Yaani sio kama ni Zuzu.
Maisha ni zamu. Maisha zamu kwa zamu. Sasa imefikia wakati wako mjomba.
Kwa unafurahi mwenyewe. Sema.
Afu sikia, hivi unakumbuka siku ambayo nimekufumania wewe kule chooni?
Yeah. Sasa wewe mwanangu, unataka kila mtu hapa sasa ajue kwamba wewe umefumania. Acha hizo pigo mwanangu. Siku ile ulifumania, lakini nimekufumania, nimekufumania. Unataka kila mtu ajue kwamba ulimfumania chooni.
Oya, Mchina yuko vizuri kwenye hili jengo. Hizi soundboard hazipitishi sauti kwamba mtu mwingine akasikia mjomba.
Na sasa kama anaingia huyo mtoto ambaye namuelewa hapa inakuwa.
Anyway, mwanangu nilikuwa natoka kwenye corridor tu. Nimekutana na pisi. Mtoto wa kwenda. Na chati naye sasa hivi.
Wewe tena.
Alafu sasa mtoto alikuwa anakuja, anakataa. Anakuja, anakataa.
Lakini wewe si unajua mimi Myahudi, au huyo anatafuna mzee wangu.
Sio mbaya.
Ila mjomba wewe sasa hivi
Ngoja mimi nicheze na kipozeo changu hapo, najisifia sana.
wapi baba? Na hii mida ya lunch. Mimi sikawi kwenda kunawa.
Wewe umeshaona saizi mimi saizi naenda na mtoto. Kwa hiyo wewe tulia.
Utaratibu gani unajifanya wewe ndio mwenye jengo?
Sasa mimi nitakuwa nafunga. Kwa hiyo unataka uje ufanye uje nao.
Kumbe na wapi?
Alafu wewe mwanangu kavu kweli bwana.
Kavu wapi? Wewe babu kama una hela unasema mjomba.
Mimi nakwambia acha hizo habari. Baadaye basi.
Ah!
Baadaye bwana.
Haina noma mwana.
Sasa wewe mbona umeniweka hapa muda mrefu?
Nilikuwa namalizia kazi mara moja baby.
Sasa wewe mbona uliniambia mimi nije hapa muda wote?
Sorry basi.
Twende maskani bwana. Ana mambo yake huyo.
Kimu ushaanza.
Yaani akipata hela kidogo akipata hela kidogo tu analala nyumbani.
Kimu ushaanza.
Huyu huyu alikuwa analinda brand.
Alikuwa analinda brand huyo.
Alikuwa analinda brand na hilo linajulikana kwa sababu mara
Ah, brand lazima ndugu yangu. Je, niwape darasa nzima.
tayari.
Yaani hii siwezi issue.
Tupo. Ehe.
So this is mindset.
Bye.
Mindset. Mindset. Mindset is very wide. Unajua?
Yeah.
It's very very wide. This is a human brain, okay? Tuseme hapa mambo ya kimu.
Oh, nyie hichi kikao, hebu ngoja kwanza. Hichi kikao mmenikalia mimi ni mbona siwaelewi?
Tano.
Kwa hichi kikao mmenikalia mimi au sio?
Ah? Yaani nice. Hapo umeshika. Huyu kwenye hiyo slope.
Ewa. Si ndio mambo yake? Ndio mambo yake. Mimi namjua na ndio mambo yake. Umeona hii party? Hii party. Hii party mwanangu. Ya ndugu yako. Eh? Party ya mambo ya kujikuta Bwana Yesu. Bwana alafu Yesu.
Naona mlokole hapa.
Eh, nini mlokole?
Yaani sasa hivi mlokole.
Wewe si unajikuta Bwana Yesu.
Haya sasa wewe mzee wa slope.
Sawa. Lakini hii party hii ina vitu vingi. Eh? Huku sio nini? Huku sio nini? Huku sio nini? Hapa sio nini? Lakini bwana, kuna something very important you should know. Unajua mimi nilikuwa mwana physician na mwana biologist.
Okay. Yeah, we can.
Kabla ya kuingia kwenye mambo haya ya ofisi zenyewe.
Kwa mjomba unanipoteza. Na kwa mpole tuendelee.
Sawa. Na hapa sasa nawapeni serious issue. This place, it's very tiny. It's very very tiny. This is the mindset. Thinking capability.
Okay.
Umeona? Thinking capability. Mtu anawaza, mtu anachokiwaza kinatokea hapa. Yaani kinatokea hapa from the interior.
Yeah.
Yaani
Okay.
bwana we.
Yeah.
Okay.
Tuseme huko.
What's up with the finger?
Eh?
Why you
What's up with the finger?
Ah.
Why are you using that finger?
Bwana we. Eh?
You have plenty of fingers, bro.
Tulia bana. Okay.
Yeah.
Sawa.
Thank you.
Tuseme this place sasa ndio it's the most interior part.
Okay.
Unaenda kwenye sherehe. Umefika tu. Eh? Unasema angalia sasa. Huyu msini naye anaongea sana. Eh, chakula bado. Yaani chakula bado, sherehe inaenda mpaka saa 7, muda kula bado tu.
Saa sita huyu.
Eh, sherehe sitaki sherehe kama mdundiko sasa. Eh? Unawaza, you think. Umeona? Ubongo huu ni mkubwa. Ubongo ni mkubwa sana. Lakini wanavyosema vitu vitamu siku zote, hata matunda matamu aidha huwa hayana mbegu au yana mbegu ndogo. Ni kama ubongo.
Binadamu mkubwa, lakini sehemu ya kufikiria ni nini?
Ndio.
Ni kadogo. Umeona? Lakini msije mkaniripoti.
What's your point, bro?
Nani yani?
You just
Blaza, leo nimekutana na mtoto. Mtoto. Kwa na mtoto mwanangu.
Bana.
Baba.
nilikwambia.
Hiyo nasema kakukuruka kajaa.
Nimekutana na mtoto. Ndugu yangu. Mtoto.
Yaani mimi nilikuwa yaani
Nikasema wewe bwana. Hey. Hey. Myahudi.
Niambie bro.
Vipi tena? Mbona reception tena ndugu yangu?
Bwana we.
Mimi unajua nimesahau mizigo yangu kwa nimeamua nije nifuate.
Ah, okay, nimeona kuna kibegi begi hapo.
Nini tatizo ndugu yangu? Vipi? Hujalipa kodi au nini ndugu yangu?
Hamna. Basi tu unajua kuna siku unakuwa down kidogo. Ah, nimekaa kaa hapa nilikuwa napiga mahesabu juu naangalia the way maisha tunayoishi. Do you know kwa nini niko like na tabia hizo za kama hizo unazozifanya like Mr. Mipango? I had a girlfriend and it's really fucked up, man. Like really fucked up.
Then what happened? What happened? What happened?
Way back before hata sijawa hivi, nilikuwa hivi. Like I was fucking hivyo, having fun. Nikakutana na this chick. Nikampenda. Like I fell in love with her. Nikaja kuja kukuta amepost anaolewa.
Ah. Wanawake hao. Unajua nini Kim? Mimi nakubaliana na wewe. Unajua mimi tu I had a situation kama hiyo pia.
Really?
Yes. Mimi pia sikuwa hivi bro. Mimi pia sikuwa hivi yani. Once in a lifetime I had a girl. Gonna feel. Gonna mpenda sana. Lakini sawa, mi sina pesa, mimi sio star, sina gari, sina nyumba nzuri. Lakini at least nilikuwa nampenda, namzingatia, namrespect and namjali pia. Lakini bro, kilichokuja kutokea, what happened and bro, kumbe mtoto mwanangu alikuwa na danga kimya kimya bro.
Huh.
Basi fine. Fine, cheat, danga, usinionyeshe.
Respect me.
Respect me.
Respect.
Bro, dogo alikuwa hani respect anymore. Sasa nikaanza kujiuliza what's up, nikaja kukuta simu yake nini hizo anadanga na wanaume wengi, yani ndo ukawa yani say bro, yani iliniumiza sana.
So sorry, bro. So sorry.
Hey.
Yeah, so this is why while ikawa vile kama kwangu mimi like ameolewa, unajua I had nothing to lose again. You know, so I have to, yeah, yani nikajikuta tu niko into, yani siwezi kumpa mwanamke moyo wangu.
Yeah. Kwa kuona bora live your life, yeah.
Unajua, yani siwezi kumpa mwanamke moyo wangu. Nitamwangalia, nitamtamani, nitafanya nini, lakini kumpa mwanamke kwamba I love you, like take care of me, I can do that.
Lakini bwana, all in all it's a past, and it's past.
Yeah, fuck it. Yeah, but the thing is sometimes you just remember them.
Unajua yule msichana bana alikuwa, unajua na nguo zake mpaka sasa hivi. Sio peke yako unayemwaza huyo mtu. Mimi pia nina nguo zake, kwa hiyo nikiangalia sometimes nakuwa namwaza, namkumbuka, lakini ndio hivyo, utafanya nini tena?
Yeah, you know what?
Ya Mungu sio ya mzungu.
Same here. Did you see this shirt? Yeah, she buy it. That's why.
Ndio maana nilijua tu.
Ndio maana nika catch up my feelings. Sema
Sema hiyo zote alikunyunyuzia kidogo. Alikupiga digili digili.
Ah, no, ndio hivyo.
Ndele ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Unajua, kwa hiyo ni unamwazawaza.
Yeah, sometimes you know you
Ila ndio hivyo anyways bana, sometimes you just fuck it bana, life it's life. We live.
yeah, you enjoy life.
Anyways, acha mimi nichukue mzigo wangu bana.
Poa, ngoja na mimi nijiandae tusepe.
Kama mti uotavyo toka ardhi, umemea vivyo moyoni mwangu, umejaza nafasi ya moyoni, umetosheleza moyo wangu, wanipa furaha ya moyo.
Nimekukabidhi moyo, nimekupa bila
Hi.
Hai, mambo.
Poa, vipi?
Sa
Anita.
naitwa John. Karibu. Uko peke yako?
Yeah, niko peke yangu. Vipi?
Ah, okay. Hapa ndo naweza nikatulia maana nikajua huko na mbavu mbavu. Yule mmeo eh?
Yeah, ni mume wangu lakini leo niko mimi mwenyewe.
Ah, okay, sawa. Yeah, that's nice. Ni mwanajeshi yule? Kwanza kabla ya yote niandikie namba. Niandikie namba. Usije ya kwako hii eh? Usije kuwa umenipa ya kwake. Maana Anita. So unaishi wapi wewe?
Naishi Mbezi Makonde.
Ah, oh, okay, kumbe hatuko mbali sana.
Oh.
Yeah, hatuko mbali sana. Mi nakaa Afrikana.
Oh, karibu kabisa.
Yeah. Ni karibu, nikajua unaniambia nikaribie kwako.
Bila shaka unaweza kukaribia.
Ah, kwako siwezi kuja.
Ah, no, sio mbaya. Unaweza ukakaribia.
Wewe kwanza unakumbuka siku ile pale anavyoona huyu nani? Yule nani? Yaani kwanza sikuwahi tegemea hata kama sikuwahi tegemea kama hata nitakutana na wewe tena, but
Au basi mimi nikaribie kwako. Oh,
yeah, mimi niko single. Niko peke yangu, naishi mwenyewe. So you can come anytime. Yeah, we can arrange siku yoyote ile tunaweza tukaonana ukaja. Mimi sina mke by the way. Sijaoa, niko single. So bana. Yeah, so karibu.
asante.
Hey. Hello baby, Kwambie wewe, taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe, hisia zangu kwako zimetua, mami, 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 I love you, nikikuzi
Unaona furaha.
Niko sawa tu.
Uko vizuri. Jiwe bana, mimi nakupenda sana mke wangu, lakini nashangaa sielewi tatizo nini. Naona siku hizi hauna mudi na mimi kabisa. Kwa nini?
Najua sawa unanipenda. Lakini sasa yani umekuwa too much. Kila mahali ninapoenda umenifuata. Nikipita huku umenifuata. Nikiingia huku umenifuata. Kweli jamani? Kwa ina maana mimi hata sasa nisi hang out na marafiki zangu. Yaani kiukweli unanifanya kwamba nikose amani.
Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda na niko tayari kukulinda kwa njia yoyote ile. Unanielewa baby? We ni mpenzi wangu, ni mke wangu, na haki na wajibu wa kukuprotect. Unatumia muda mwingi ku hang out na watu wengine. Nahitaji baby nipate muda kama hivi tunavyokuwa pamoja. At least mimi ndo niwe na muda mwingi zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu mimi nitaendelea kukufuatilia kwa sababu nakupenda na niko tayari kumfanyia mtu kitu chochote kile. Mimi niko tayari kukulinda, kukufuata sehemu yote utakayokwenda kwa sababu nakupenda. Na mimi nakupromise kama kuna mtu anakufuatilia fuatilia baby, kwa sababu niko tayari kufanya chochote kwa mtu yoyote na naweza. Nakuomba ulinde penzi langu baby. Usinitake nifanye kitu kibaya mpenzi wangu. Na ujue ukweli ndio huo. Sikutishii, sorry, lakini ndio hivyo baby wangu. Mimi nakupenda sana. Tumia muda wako mwingi kuwa na mimi. Umesikia mpenzi? Eti. Usiogope, mbona umeingia off? Usiingie off. Usiogope, yani huo ndio ukweli halisi. Ndio maana nahitaji tupate muda kama hivi tupige story, tuongee. Huo muda ambao unatumia na rafiki zako tumie kwangu baby. Eti. Ah, hiyo.
Nikupendae baby, wewe ndiye nikupendae, nikupendae, nikupendae baby, nikupendae, nikupendae, nikupendae baby. Mortal. Beautiful song to beautiful lady and queens.
Muziki ya wakubwa.
Hello. Vipi uko wapi? Ah, okay. Hapo sasa sikia. Mimi hapa ofisini niko peke yangu sasa hizi. Kwa fanya kama unakuja hivi. Ah, no, niko peke yangu kweli. Sasa wewe uamini nini kwanza? No, niko peke yangu kweli. Eh, ndio hivyo, njoo basi. Sasa ni wewe unaniuliza mimi swali hilo tena. Acha hizo, njoo bana. Au hujanimisi. Njoo basi sasa, fanya hivyo. Mimi niko peke yangu, kwa sababu uamini nini bana? Mfeti, acha mambo yako basi. Haya, mimi nakusubiria. Usiniweke. Usiniweke mida hii, watu wote wameshaondoka ofisini. Mimi nimekaa peke yangu tu hapa nimezugazuga, nilikuwa sina kazi wala nini. Ila nimekaa kwa ajili yako wewe. Sasa ukiniweka tena mimi nitakumind. Haya poa. Eh, njoo sasa. Poa, acha uoga. Haya poa.
Actually, yeah, that's my point. Yani nia yangu mimi ni kuleta huku mbali kwa sababu ni mbali na kwako, mbali na kwangu, mbali na kila mtu. So inakuwa nzuri. Yani hata mume wako kuja kujua huku ni ngumu. Labda awe amerengeshwa.
Ila ni pazuri pia. Nimepapenda.
Really?
Yeah.
Yeah, even you too. You were good. Uko vizuri.
Asante.
Matter fact, huku nitakuwa nakuleta mara nyingi.
Sana.
So, aha. Hey, brother.
Bwana, brother.
Vipi? Wewe una kipindi nini huku leo?
Anita.
Unamjua?
Simjui Anita. Huyu ndio VPN.
Huyu ndo VPN? Sasa mbona huyu mimi ndo yule nanilii? Ndo yule wa daladala.
Mimi mnanifanya kuwa mchizi.
Kitu cha kuniambia tena. Watu wanahudumia afu nyinyi mnakula kwa ubua, si ndio maana yake?
Ah, hamna brother, huyu tulikuwa tunakutana naye hapo.
Ah? Umekutana naye wapi? Wewe kwani sikujui wewe?
Samahani bro, samahani, samahani brother yangu.
Samani ya nini yani?
Kwani shida iko wapi ndugu yangu si? Bro, imekuwaje?
Afu usijifanye hujui wewe kinachoendelea.
Ah, no, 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 mimi sielewi chochote bro. Amini mzee wangu.
Sogea hapa wewe.
Amini mzee, yani mimi niko natetea tu, yani mimi nimewakuta hapo tu nikasema
Piga chini kwa. Habari za kipumbavu hapo. Yaani watu tunagharamia wake zetu afu nyinyi mnaleta habari za kijinga. Afu wewe nilikwambia mimi sio mtu mzuri kwenye mambo ya mahusiano. Una kitu gani cha kuniambia? Mimi nacheza nao sasa, sisi tunakupotezea muda hawa. Kwa hiyo nyinyi, yani mimi natoa mzigo na mhudumia wife afu nyinyi mnacheza naye.
Ah, brother, huyu ndio shida. Yaani huyu ndio shida.
Afu mbona jifa? Afu ujue wewe si mshikaji wako huyu. Oya. Sitaki ujinga ujue mimi.
Nafanya huyu nafanya naye tu kazi yani.
Yaani mimi mke wangu mnavyonyima mnavyonyima vipi? Eh?
Mimi
Hivi unaweza kutembea na mke wangu mimi wewe? Eh? Unatembea na mke wangu kweli? Mke wangu mimi? Mimi? Je, niwafurahishe. Leo nawapa game. Yaani leo mtafurahi. Nawaburudisha. Yaani sisi tunahudumia wake zetu, alafu nyie mnatembea nao, si ndio maana yake? Sasa leo nawaburudisha. Simameni juu. Halo, simama juu. Hapo nikiongea ujue mimi siongee mara mbili ujue. Unanielewa vizuri eh? Sasa leo sogeeni mbele. Mkaingie pale. Yaani leo nakwenda kuwaficha. Anajua Mungu na mimi tu. Nyamaza. Sogea mbele. Tembea mbele.
Mimi naenda bro.
Tembea. Watoto wa mjini eh. Mfanyia watoto wa mjini sio hivyo? Twende na ufuate watoto. Ndio watoto wa mjini, sio maana?
Hapa kuokoka blaza ni lazima.
Jomba, hey,
Kuokoka ni lazima.
Noma, noma.
Hapa kuokoka lazima.
Yaani mwanangu kwa kweli tumezalilika vya kutosha.
Hii ni fedha. Hii ni fedha.
Fedhea. Na hii fedhea mwanangu hii umeitaka wewe. Ndugu yangu tamaa acha. Acha tamaa Kimble. Unapenda kuseleleka mara White House, mara hivi. Wewe unaona kabisa jamani tafu. Alafu wewe unaingia mule mule mjomba. Unajua mimi ningeona mimi ningekausha.
Nisikie kwanza. Unajua haya ni matokeo ya kwetu sisi wote. Blaza, mimi naokoka.
Ndugu yangu unaokoka.
Mimi naokoka. Kama utashinda kuokoka sawa. Mimi naokoka.
Ila kuokoka muhimu. Kwa sababu ndugu yangu haya majanga ije kunitokea mimi kabisa.
Mimi naokoka. Tutakufa. Yaani hii ni saini ya Mungu juu mbinguni anatuambia nyie mbwa mnakoenda.
Ila wewe ndugu yangu uko umezidi tamaa mzee wangu. Yaani hivi hivi kweli naenda nyumbani mimi hivi kweli?
Sasa kwani yaani ngoja nikwambie. Wewe ulipiga kwa wakati wako. Sawa. Na mimi nimepiga kwa wakati wangu.
Ndio.
Lakini ni sawa, yaani kwamba yaani unajua unaambiwa dhambi inakutafuna.
Wewe uliona kabisa mwana jamaa tafu. Sio unanielewa lakini alafu mara White House. Huyu jamaa naye ni tafu. Wewe unafikiri kuna nini tena mjomba wangu?
White House yule kwanza tena sitaki aguswe.
Pale kwako.
Ndio sitaki ajue yule mwanamke. Yule mwanamke saizi kuanzia saizi naenda naye kanisani naokoka. Kama zile tenzi ulizozikuta saizi nanunua mbili.
Yako na yake.
Fresh hata yako kwanza ndugu yangu acha dhambi. Inabidi nianze kukuambia hapa hapa na mimi tuokoke wote. Acha dhambi ndugu yangu. Mimi nakwambia. Wewe umevaa ndala za nani hizo kwanza? Au ndo zile umezikuta nje pale? Si ndo zile za mkewe sijui.
Mjomba mimi mimi nashangaa wewe.
Alafu hazikutoshi.
Bwana bwana. Ndio.
Bwana.
Kielele kimenishia.
Mimi naokoka baba.
Sasa hivi tafute fanya kazi kwa nguvu, kwa nguvu zote.
Mimi naokoka.
Waache kuseleleka.
Mimi naokoka baba. Zimezidi kivipi? Zimezidi kivipi?
Tangulia utakuja kugonga na magari bwana. Wewe unaona tunazalilika, unaenda hivi, unaenda nyumbani hivi mjomba.
Sasa tunavaa. Sasa unafanyaje? Unataka ubaki? Basi baki. Tena yule mwamba anaonekana usalama. Tunaona ndio umetoka huko.
Alafu sasa mwamba huna hata hela, tungenunua hata shati jirani.
Sasa hela mimi natoa wapi hapa kati tunaona niko hivi?
Sasa mwamba.
Umeanza.
Nikimechekesha.
Usikae nyuma yangu kwanza. Usikae. Twende sambamba, unakaje nyuma yangu?
Hello baby, nataka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Nataka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Hisia zangu kwako zimetua, mami, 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 I love you, nikikuzi nisamehe, simwambie mama. Baby, baby, I need you. Sijapanga kukwacha mpaka milele na hapa, nawe usije nitosa, utanumiza moyo. Pende zetu Arusha,